Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii na mimi niweze kusema machache kuhusiana na hoja iliyo mbele yetu. Nianze kwa kusema naunga mkono hoja hii ya 100%. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Profesa Mbarawa, naibu wake Mheshimiwa Aweso, timu nzima ya Wizara ya Wataalamu ikiongozwa na Profesa Mkumbo na msaidizi wake Injinia Kalobelo, lakini pia na viongozi wote, watendaji, wataalamu. Ni miongoni mwa wizara ambazo kusema kweli zinafanya kazi nzuri, ni kwa sababu tu ya rasilimali fedha zinakuwa zinatuangusha. Tuwatie moyo. Mheshimiwa Spika, mimi nitaanza na ya nyumbani kidogo. Maana mcheza kwao hutunzwa. Mheshimiwa Spika, nina miradi ya siku nyingi sana ambayo haijapata fedha. Nikianza na Bariadi, halmashauri ya wilaya ya Bariadi, na visima vilichimbwa tangu mwaka 2000, mwaka wa fedha 2012-13 mpaka leo maji yapo, lakini wananchi hawajanufaika na jitihada za kodi zao kupitia miradi hii. Miradi hii ipo Masewa, Igaganulwa, Sengerema, Nkololo na Igegu. Mheshimiwa Spika, ya Nkololo ni kichekesho kusema kweli, kwa sababu tumepata msaada kutoka serikali ya Misri na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi sasa hivi Injinia Kamwele alipokuwa naibu waziri wa maji alienda akatembelea mradi huu. Ni mradi umetoa maji mengi sana, tunataka tuwasambazie wananchi wa senta hiyo kubwa ya Nkololo. Lakini amemaliza kuwa naibu waziri akawa waziri full minister wa maji, maji hayajasambazwa. Profesa Mbarawa, rafiki yangu, naomba mtusaidie kwa upande wa miradi hii. Lakini kwa upande wa halmashauri ya mji wa Bariadi ambao ndio makao makuu ya mkoa wa Simiyu, tuna miradi ambayo tumeleta wizarani imesimama miezi 6 sasa. Miradi hii imesimama, mradi wa Sanungu Mahina Nyangokolwa. Nilimsikia Mheshimiwa mbunge Gimbi asubuhi akiuliza swali la nyongeza, lakini ndio hali halisi. Nyakabindi Bupandagila kuunganisha kusambaza maji kwa wananchi hawa, na sekondari yetu ya sekondari kongwe ya Upandagila wananchi hawa wapate maji. Lakini kuna Giriku, kuna Kidalimanda, kuna Mbiti, lakini yote haya maji yapo. Mheshimiwa Spika, tunataka tupate fedha tuwapatie huduma wananchi wetu. Izunya hivyo hivyo, kisima hiki kina maji mengi sana, tuna maji mengi sana Izunya. Tunaweza tukataka kwa mitaa yote ya karibu pale Nyamhimbi pamoja na Ntuzu na Chenge sekondari. Yote haya ni mambo ambayo tungelipenda tuyaone, lakini ni ombi langu kwa serikali tuwaone wananchi wa Bariadi kwa jicho la huruma. Mheshimiwa Spika, nipongeze sana serikali kupitia bajeti hii, kama alivyosema naibu waziri wakati anajibu swali hili asubuhi alipoulizwa na Mheshimiwa Gimbi Masaba. Nipongeze serikali yetu kwa hatua ya msingi ya kuanza kutekeleza mradi wa kutoa maji haya Ziwa Victoria na kufikisha katika miji ya Nyashimo, Bariadi, Lakangabilili, Itilima pale Maswa na hatimaye Meatu, Kisesa, Mwanhuzi. Huu ndio ukombozi kwetu, na hii ndio mimi wanaita kwa ukanda wetu ambao ni kame kama Simiyu kwetu, hii ndio royalty, ndio mrahaba kwetu kwa wananchi wa Tanzania. Asante sana serikali ya Rais Magufuli. Sasa tunapata matumaini kwamba mradi huu utaanza kutekelezwa, na nimeona kwenye nyongeza ya 7 zipo pesa Bilioni 19.5 zimetengwa kwa shughuli hiyo. Naamini tutaanza vizuri. Mheshimiwa Spika, najua muda wangu sio rafiki. Hayo ambayo yamo humu ndani ya hotuba ya waziri ambao wanatarajia kuyatekeleza katika mwaka ujao wa fedha, iwapo pesa itapatikana kwa wakati, yatatekelezwa. Mimi ndio imani yangu ninayo kwa serikali, fedha ikipatikana yatatekelezwa, na naomba iwe hivyo. La pili, Mheshimiwa Spika, na mimi niseme tu kwa upande wa shida ya maji, Mheshimiwa Spika, na wewe unajua ni kubwa, na lazima tufanye kila linalowezekana kuunga mkono jitihada za kuwapatia huduma ya maji wananchi wetu. Wazo la kuondoa kodi kwenye mitambo ya kuchimba maji ni moja ya njia ya kusaidia. Tulianza vizuri huko nyuma, miaka ya nyuma tulikuwa tumeondoa kodi kwenye mitambo. Hapa katikati tukajichanganya tena kwa sababu ya ombi letu, misamaha ya kodi imekuwa mingi sana, nini nini, ndio ikatufikisha hapa. Lakini mimi naomba serikali tuliangalie tena swala hili. Wenzetu hapa katika East Africa wote wameshaondoa kodi kwenye mitambo ya maji, ni sisi tu hapa. Naiomba Wizara ya Fedha, Wizara ya Maji, serikali kwa tumalize biashara hii, na wenyewe private sector isaidie katika kutoa huduma hizi, na tutaona viwango vitashuka sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwa hili la hoja ya kamati. Mheshimiwa Spika, mimi kama mbunge, wewe kama kiongozi wetu, mimi naomba sana waheshimiwa wabunge mnisikilize. Naomba sana waheshimiwa wabunge.
Waheshimiwa wabunge, hebu tusikilizane. Kuna lots of talking. Please.
Naomba sana waheshimiwa wabunge, sisi tusimamie maamuzi yetu. Tuna azimio la bunge ambalo lilitaka tuongeze shilingi 50 kwa mafuta. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo kamati inasema, sio mimi, kamati, na ni azimio la bunge. Sasa tusipoheshimu sisi bunge maamuzi yetu, nani ataheshimu? Mimi naomba maamuzi yetu tuyalinde kwa wivu wa hali ya juu sana. Mojawapo ni hili. Mimi ningependa sana, maana tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito na serikali. Sisi tumetoa pendekezo hilo la shilingi 50, kuongeza shilingi 50 kwa kila lita ya mafuta ya petroli na dizeli. Na tunaona figures tunazozitaka, tunataka tufikie kiwango cha kupata bilioni 300 karibu na 20 na kitu kwa mwaka. Sasa kama serikali itakuja na alternative ambayo inatupeleka huko, sisi tutakuwa tayari baadaye kuja kuondoa azimio letu kwa utaratibu wa kibunge. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ni very awkward, Mheshimiwa Spika, kwamba sisi wenyewe wabunge tulipitisha azimio hapa na serikali ilikuwepo, haikufanya mabadiliko kwenye azimio hilo na lipo. Sasa tunataka twende kwenye source nyingine, haiwezekani. Mimi naombeni sana waheshimiwa wabunge, sisi tung'ang'anie kwenye shilingi 50 kwa lita, alafu tutaisikiliza serikali kama ina alternative ambayo ni sustainable endelevu ya kutufanya tuhangaike na swala zima la maji. Na hizi ndio kura za uhakika. Mheshimiwa Spika, unaona ingelikuwa sio mfuko huu wa maji, tungelikuwa mahali pabaya sana. Mimi naomba sana sisi wabunge tuiunge mkono serikali, lakini na serikali ituelewe sisi kama wawakilishi wa wananchi kwamba tuna hoja ya kujenga na sio kubomoa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Chenge.